Dr. Samia ameingia madarakani, amekuta shamba la bibi bandari yetu pale. Shamba la bibi mimi nasema kwa sababu mimi nilikuwa naishi na watu. Mtu anaondoka leo asubuhi anaenda jioni, akirudi ana milioni 50, ana milioni 20, ana milioni 10. Wapigaji walikuwa wengi. Lakini kulikuwa na fursa nyingi ambazo kodi zimekatwa, watu wengi wanachukua bidhaa bila kodi pale bandarini. Kwa hiyo Dr. Samia akasema hapana, serikali haiwezi kuendesha biashara, na ndio maana akaondoa mambo ya serikali kuendesha biashara kwa sababu kuandika kwingi, kuombaomba hela kwingi, akaamua kuipa DP World. Leo Watanzania tunashuhudia sisi serikali ya Tanzania tumetoka mapato ndani ya bandari bilioni 900 kwa mwezi mpaka shilingi trilioni 1.8, mara mbili. Dr. Samia huyu amekuta pale bandari sisi tunapokea tani 21 milioni. Leo Tanzania tunapokea zaidi ya tani 31. Manake ni nini? Tumempata rais ambaye leo hii miradi yetu na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia yaweze kutuingizia kipato bilioni 900 mpaka trilioni 1.8, mara mbili yake, tani 21 mpaka tani 31. Manake huyu mama ana upendo na taifa hili, na ndio maana ameweza kuanza kulipa mikopo ambayo tumekopa nje ya nchi. Sasa hao wenzetu wanataka nini? Wenzetu hao wameona wivu wa miradi hii, na ndio maana Dr. Samia baada ya kuitoa SGR kutoka hapa kwenda Dodoma, Dr. Samia akawaagiza viongozi wa serikali wahakikishe wanasaini mkataba kutoka Dodoma kwenda Makutupora, watoe kipande cha kutoka Makutupora wakasaini kwenda Mwanza kupitia hapa wapi pale, wakasaini mikataba hiyo. Lakini akatoa vipande vya kutoka Tabora kuelekea Kigoma, kipande cha kutoka Kigoma mpaka kwenda nje ya nchi, sasa hivi wanasaini Burundi. Lakini Dr. Samia bado akasema hapana, kuna Musoma pale tuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika. Akaanzisha reli ya kutoka Tanga kwenda Arusha na kwenda paka wapi? Kwenda paka Musoma. Lazima Watanzania tuanze kujiuliza haya mambo yote ambayo huyu mama ndio rais wa kwanza kuleta mradi wa megawatts 2115 wa umeme bora Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza kumaliza kujenga SGR, rais wa kwanza kupeleka bandari kavu pale Kibaha Kwala, kwa ajili ya kutoka magari yatoke kuanzia bandarini pale kwenye gati kwenda pale kupeleka mizigo ili kuondoa foleni ya Watanzania hii. Leo huyu ndio rais anatafutwa. Anatafutwa kwa nini? Ni kwa sababu ya wivu wa rasilimali zetu. Haya yote yanayofanyika ni mambo mazuri, lakini wenzetu hawayaoni.